Kaje?
Salama shemeji.
Wema.
Kwema.
Mbona uko hivyo na wasiwasi?
Amna, nakupisha tu upite.
Sasa mimi unachoniogopea kitu gani? Mpaka unakuwa na wasiwasi kiasi hiki?
Amna shemeji.
Dadako kwa?
Alitoka tu mara moja lakini sijajua ameelekea wapi.
Kwa hiyo hapa nje hayupo. Hivyo una matatizo gani?
Kivipi yani?
Yaani unashindwa hata kujiongeza hivi. Mbona sio mjanja mjanja wewe? Eh?
Lakini shemeji.
Sio lakini mwili wako ulivyo na akili yako ni vitu viwili tofauti. Unashindwa kujiongeza. Eh? Wewe unafikiri ukijiongeza kwangu mimi nitamwambia nani? Unashindwa kujiongeza mtoto wa kike. Naonyesha kabisa sura yangu ina kitu inasema. Lakini wewe wapi? Nakupa nafasi, unapata penalti, unapiga doji. Kwa nini unashindwa? Kwa mfano kama hapa natoka nje tu hivi, unavonipisha kama umeona sijui mlipuko. Why, ina tatizo gani? Eh?
Hamna.
Haya, kwa mfano ukijiongeza mimi na wewe, nani atasema siri zetu? Unajua wewe hujajua tu kitu kimoja, the way ulivyo, ukiamua kuninyoa kipara, mimi ni Samsoni tu, haraka sana unaninyoa kipara na unaniteka. Mimi sina nguvu yoyote mbele yako. Wewe unashindwa tu kutumia hii nafasi. Unakuja unaniogopa, unanisalimia kwa mapepe mapepe, kwa nini? Kwa nini nyama zimekaa sehemu ambayo haiwezi kujiongeza? Eh? Dada yako alitoka kabisa. Mbona kama nasikia kwa mlango umeguswa hapo.
Nahisi kama mlango umefunguliwa, sijui ndo atakuwa anarudi.
Jiongeze. Mimi nakupa sana nafasi ujue. Na kwenye sehemu yoyote bosi ndo mpango mzima kumshika maskini. Jiongeze.
We nawe muda wote hapo unatengeneza, sijui unatengeneza nini?
Yaani hapa nilipo nimechoka vipi?
Haya, mimi miogo nimekosa. Kuna mkate uko pale juu ya friji.
Haya, poa.
Mimi nipo ndani.
Haya.
Shemeji yako yuko wapi?
Katoka nje sasa hivi kaenda kuoga.
Haya sawa. Fanya basi upike hiyo chai, akitoka kuoga anywe aende zake kazini.
Haya poa, limeisha hilo mama.
Oya.
Mara vipi?
Ubunifu wa msosi vipi?
Ah, mimi mwenyewe ndo nimekuja hapa ndo naona vitu vinaanza kuletwa letwa.
Ah.
Vipi lakini?
Safi, la leo game gumu.
Game ngumu.
Game gumu sana leo.
Game ngumu.
Sio poa, lakini sema ndo maisha, sio kila siku lazima upate.
Kizigo vipi umempitia kwake?
Ah, Kizigo naye ukimpitia anakutia uvivu, analala sana. Sasa maisha yenyewe, alafu sio watu wazima, ukianza kuamshana amshana unaweza kujikuta unalala wewe.
Yaani mimi mwenzangu mbona anasema hivyo? Mimi hakuna kitu ambacho sasa hivi kwangu hakikai kimistari.
Mm.
Unajua mwanangu nimekuja muda hapa kusubiri chakula.
Ah, sasa.
Yaani nimekuja muda, yaani mpaka anasema sasa hivi sasa huu sio wakati wa kukaa kaa kindezi tena.
Ah, sasa wewe.
Chakula kikipikwa nyumbani kidogo mtu anakuwa.
Ah, mimi mbona nimeoa lakini nakuja kula hapa. Nakula nyumbani asubuhi.
Ah, sasa kwa sababu hivyo mwanao umeona hapa tumekuja ofisini na nini?
Sasa.
Lakini pia hata hivyo hapa chakula ukiona naye kinachelewa ukai kama muda nilokaa mie. Ukiondoka nyumbani unagonga.
Wewe umewahi sana leo, wewe ina njaa imekuchi, hujanywa chai. Mimi nimekunywa chai ndio maana kidogo hata hapa sasa akisema chakula bado akijaiva mimi naweza nikatoka nikarudi tena baadaye. Kwa sababu
Unajua mimi kuna jambo moja naliwaza. Ujue mwanangu, tunaongea tu kama mizaa.
Lakini sema wewe mwanangu umebahatika, umepata mke sana. Mkeo bonge la mwanamke. Yaani mimi nakwambia ukweli. Inaweza ikawa wewe kibinadamu labda kuna gosigosi anakufanyia labda ile kawaida mapepe. Lakini anaheshimu watu, anajitanda, mstaarabu, ana kokoro. Yaani ukikutana na mkeo akiwa anamsalimia mtu, sijui yule mwanamke kakutafutia nani?
Wewe Bwana Yesu. Wewe subiria ugali hapa wewe. Mwanamke sina kutoka na kijijini yule. Mwanamke kijijini kwetu yule wa Morogoro yule.
Sasa kuna jambo moja lakini lazima tuongee Bwana Musa. Kuna shida gani kama na mimi nikimuoa mimi yule shemeji yako?
Shemeji yangu
Si yule nani yule anaitwa nani? Yule msichana mzuri tu naye fresh. Maana hata akiwa anamsalimia mtu anamsalimia vizuri.
Diva. Ah, kwa hiyo umeanza kumletea tamaa.
Tamaa maana yake ningekuwa nishamvamia. Maana yangu kukwambia hivi, wewe si jamaa yangu. Na wewe yule si shemeji yako. Kuna shida gani mimi na wewe tukiwa tumeoa ukoo mmoja? Huoni kwamba kutajenga picha ya mahusiano kubwa na adhimu yenye tija?
Afu unajua mimi nilikuwa nahisi tu kitu hiko. Mimi nilikuwa nakuangalia hata kuja nyumbani pale. Unamsalimia sana yule mwanamke, tena unamsalimia kwa bashasha. Kumbe umeshaanza kumtamani. Hapa sasa ndio unaongea sasa ukweli wako. Kwa hiyo umeshindwa watu wote kwa mtano hujawaona mpaka uje kumuona mdogo wa mke wangu ndio uanze kumtaka wewe. Kisa nani?
Yule ujue ni shemeji yako. Alafu bahati nzuri ule ukoo unaonekana, yani adabu ipo, maelekezo yapo. Wanaweza akawa wamepishana tabia kati ya yule na mkeo, lakini lile tumbo moja.
Sasa ndio maana nakwambia hivi, kwani wewe umetafuta wanawake wote hapo wenye tabia njema hujawapata mpaka uje kutaka
Kwani hapo sasa shida, ngoja Musa sasa, hebu acha masiara. Hapo kwani shida kubwa iko wapi?
Wewe shida uioni? Wala mwanangu, acha hizo story. Kama una njaa mwanangu, subiria ugali wako, sio wali ule, utulie.
Yaani naachaje story hizo? Yaani kwani hapo shida ipi? Wewe yule si yule, kwa sababu wewe sio mdogo wako. Umeona? Yule mtoto sio mtoto mdogo, ni mwanamke. Umenielewa? Yule wewe ni shemeji yako ambaye yeye na mkeo ndio ndugu, na mimi sitaki kumchezea. Yaani ni muoe abaki nyumbani. Wewe angalia hapa nimekuja muda wote kwa mama ntilie chakula hamna, tumekaa tunapiga story. Kuna shida gani mimi nikioa ulipooa wewe?
Shida ipo. Wewe unashindwa kutafuta ukoo wako ukaoa mpaka uje kutafuta ukoo wangu mimi? Kwani watu wote huko duniani hawana tena wazai wanawake? Wewe kijijini kwenu unashindwa kwenda kuoa? Si nenda huko Msanga sijui wapi ukachukua Wazalamu wenzio. Wewe ndio hiyo utajua mwenyewe Mzalamu wewe Makonde utajua mwenyewe, lakini nenda kijijini kwenu ukaoe.
Wewe ndio mimi mzalamu na.
Masuala ya kutoka, afu hizo tamaa mzee, hizo tamaa, afu huwezi kujua mwenyewe na malengo gani na yule mtu.
Mimi kwanza jambo ambalo nakwambia ukweli, mimi yule nitamwambia kama nataka kweli kumuoa, akinikataa akatae yeye, kwa sababu siwezi kuwa wewe nimekukosea heshima. Umenielewa bwana? Yule ni mtoto wa kike na ana mume. Mimi ni mwanaume ambaye sina mke. Kwa hiyo ili wewe kukushirikisha, nimekushirikisha kama rafiki yangu ninayekupenda. Tuchanganye damu za ukoo.
Sasa kwa taarifa yako, sasa hiyo mbinu yako utakayotumia mimi nitapambana nayo. Mimi nahakikisha wewe umuoe yule mwanamke na huwezi kuwa tena na mazoea naye. Wewe unajua mimi na mpango gani na yule? Wewe unajua mimi nimekula vitu vyangu vingapi yule? Wewe unaona kabisa mtu namlisha mimi, namvalisha mimi, anakaa pale nyumbani. Wewe unataka kuja kumchukua. Wewe mimi sio mwanaume? Nini? Nini?
Maana unataka uweke shemeji yako.
Haya ya kuhusu babu. Wewe umekuja pale kwa rafiki yangu mimi, tunafanya kazi yote sehemu moja, sio kwamba eti uanze kufika pale uanze kutamani familia nilioa mimi, eti uanze kutamani, au kwa sababu unamwona na nyama ana nawili, mimi namlisha yule, anakaa pale tangu amemaliza shule.
Ndio maana nataka nimuoe, manake zile gharama zako za
Watakuja kugombana mwanangu, utakuja kugombana, mimi nakwambia hivi. Kwa nikale kwa mantilie mwingine. Yaani wewe umuoi na mahusiano naye kwanza, yani kwanza hata nyumbani kwangu wenyewe utakuja tena.
Kwa hiyo mshenga utamfukuza. Hi? Mbona sasa inakuwa hivi tena? Yaani kumbe unaye tena eti anamtaka shemeji yake. Baba mmoja mama mmoja na mkewe.